Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Baba Levo. Baba Levo bwana ametoa majibu kwa kile ambacho kilizungumzwa na HARMONIZE siku mbili zilizopita. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba HARMONIZE bwana alimzungumziaga Baba Levo. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni tu ni kwamba Baba Levo aliibuka kinara katika tunzo za Consumer Choice Awards kama influencer bora wa mwaka 2024 hapa Tanzania. Tunzo hiyo alikuwa akiiwania yeye dhidi ya mainfluencer wengine akiwemo Maulid Kitenge, Idris Sultani, MWIJAKU, Joel Master na wengine kadhaa. Umeona bwana. Sasa katika hicho kinyang'anyiro ni kwamba kwa mujibu wa kura, kwa sababu hizi tunzo za Consumer Choice Awards ni kwamba ni tunzo ambazo zinaruhusu mashabiki, zinaruhusu audience au jamii ipige kura kwa mtu ambaye wao wanamuona kwamba anastahili kupewa tunzo, na wao wana represent result na kumpatia tunzo yule ambaye mwenye kura nyingi. Na kwa mujibu wa kura ikaonekana kwamba Baba Levo ndiye mshindi wa hiyo tunzo na akapatiwa hiyo tunzo. Na kiukweli ni kwamba Baba Levo bwana alitamba sana. Yeah. Katika vitu ambavyo Baba Levo amekuwa akitamba navyo ni ile tunzo, alitamba nayo sana. Almost kila sehemu lazima alikuwa anaenda nayo, amepiga nayo picha nyingi, kuna video nyingi sana, hata ukipita kwenye page yake ya Instagram utakuta ameshika tunzo ile. Na hata siku ambayo anakabidhiwa ile tunzo Baba Levo alirukaruka, alipiga magoti kumshukuru Mungu, yani alijisikia faraja na alijisikia vizuri sana kwa nafasi ambayo alipatiwa kwa kupewa hiyo recognition kama influencer bora Tanzania. Sasa HARMONIZE bwana juzi katika listening party ya EP ya Ibra ambayo inakwenda kwa jina la Air Piano, HARMONIZE alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambapo aliulizwa maswali mengi, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa HARMONIZE bwana ni kwamba je, tumeona kwamba Baba Levo ameshinda tunzo ya influencer bora, je, maoni yako ni yepi? Ambapo HARMONIZE hakukwepa hilo swali, akajibu wazi kabisa kwamba kwa upande wake yeye, kwa maoni yake yeye na mtazamo wake, anaona kwamba MWIJAKU ndiye influencer bora kwa mwaka huu 2024, kutokana na kwamba MWIJAKU amekuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, anachangamsha watu mitandaoni, yani Instagram inachangamka kutokana na MWIJAKU kufanya vitu ambavyo yeye anafanya. Lakini pia kwenye swala la influence ni kwamba MWIJAKU ana influence kubwa na amekuwa akirepresent kampuni nyingi sana kwa miaka mingi sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo kutokana na hivyo basi ni kwamba HARMONIZE anadai kwamba yeye influencer bora kwa upande wake ni MWIJAKU, na MWIJAKU mwenyewe akariposti hiyo interview ambayo HARMONIZE alikuwa ameifanya, alafu akaandika pale kwamba msanii mkubwa akizungumza jambo kama hili ni swala la kuzingatiwa, kwamba yeye mwenyewe pia MWIJAKU alikuwa anakubaliana na maoni ya HARMONIZE kwamba alivyosema kwamba yeye MWIJAKU ndiye influencer bora na sio Baba Levo. Sasa Baba Levo bwana alikuwa ana introduce project yake ambayo inakuja hivi karibuni, ambayo hii ni stand up comedy show, ambapo wakati anafanya introduction ya hiyo stand up comedy yake Baba Levo akaulizwa swali na waandishi wa habari kwamba HARMONIZE bwana amecrash swala la wewe kuwa influencer bora wa mwaka, na akasema kwamba ile tunzo alitakiwa apewe MWIJAKU, ambapo Baba Levo bwana akatoa majibu ambayo yamewaacha hoi watu wengi sana. Kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe amesema kwamba ye mwenyewe pia angeshangaa sana kama HARMONIZE angesema kwamba Baba Levo ndo influencer bora, kwa sababu kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba majibu yanaonyesha katika tunzo zile za Tanzania Choice Awards, kwa mujibu wa majibu anasema kwamba MWIJAKU ambaye HARMONIZE ndo alisema kwamba anastahili ametoka wa pili mwisho. Yani kwa mujibu wa kura ambazo amepigiwa MWIJAKU ni wa pili kutoka mwisho. Kwa hiyo kitendo cha HARMONIZE kusema kwamba MWIJAKU ndo anastahili kupewa ile tunzo ina maana kwamba wamekutana, kwamba yeye pia HARMONIZE ni mtu wa pili mwisho katika industry ya muziki wa Bongo Flava. The same pia MWIJAKU naye pia ni wa pili mwisho kwa mujibu wa tunzo na kura zilizopigwa katika tunzo za Consumer Choice Awards. Kwa hivyo wamekutana, ndo maana wamekuwa wakisapotiana hivyo, kitu ambacho kikawaacha watu wengi sana wakiwa wanacheka. Lakini pia vile vile ukiachana swala hilo la tunzo ni kwamba Baba Levo aliulizwa swali kuhusiana na movement ambazo Ibra amekuwa akizifanya. Kwa mujibu wa Baba Levo amesema kwamba okay, ni kitu kizuri. Amesikiliza EP ya Ibra, amesema kwamba ina ngoma nzuri, ametoa ngoma za mapiano, ngoma ambazo zinachezeka klabu. Kwa hiyo basi atapata hata nafasi ya 12 katika wasanii ambao wanafanya vizuri kwa mwaka huu, kwa sababu kwenye nafasi za juu Ibra hawezi kushika, labda anaweza akapata akasogea sogea mpaka nafasi ya 12. Lakini pia akasema kwamba HARMONIZE anatakiwa aendelee kumsupport sana Ibra ili aonekane kwamba na yeye pia anajitahidi, yupo kwenye game, kwa sababu Ibra ni msanii ambaye siku zote anaonekana yuko pale pale. Yani pamoja na hivi vitu vyote ambavyo tunaviona Ibra anafanya, Baba Levo anasema kwamba Ibra yuko pale pale.
Na anaonyesha wazi kwamba anahitaji sapoti kubwa kutoka kwa Harmonize ili Ibra aweze kufikia level za kushindana na wakina Zuchu na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo Baba Levo bwana amegusia issue ya majibu ya Harmonize kwenye tunzo za Tanzania Choice Awards, lakini pia at the same time amegusia kuhusiana na career ya Ibra, msanii wa Konde Gang, baada ya kurelease EP yake hivi karibuni. Kwa hiyo kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba Baba Levo ameonyesha furaha yake kwa mchango wa Harmonize kwenye ulingo wa burudani na mziki nchini Tanzania. Baba Levo pia amefichua kuwa Harmonize na yeye pia wanapendana. Umeona, of course. Pia ameweka wazi kwamba amekuwa akimpa pesa kila mwezi kwa ajili ya mchezo wa michezo yao maalum. Nadhani hapa anazungumzia kamari. Lakini pia Baba Levo amesisitiza kwamba Harmonize azidi kumsaidia msanii wake Ibra ambaye yupo chini sana kwenye mziki akiwa yuko katika usimamizi wa record label yake ya Konde Gang ili aweze kufikia viwango vya kimataifa. So kuna swali pia aliulizwa Baba Levo kwamba je, unahisi kwamba Harmonize baada ya kuzungumza kwamba ile tunzo ambayo yeye Baba Levo ameshinda alikuwa anatakiwa achukue MWIJAKU, unahisi kwamba Harmonize anakuchukia? Baba Levo aliulizwa hilo swali. Katika hilo swali bwana ni kwamba Baba Levo akasema kwamba Harmonize wala hamchukii, hakuna chuki kati yake na Harmonize kwa sababu uwaga wanakutana mara kwa mara kama kawaida, japokuwa tunafahamu kwamba kuna scuffles zilitokea kati yake na Harmonize, lakini wamekuwa wakiendelea kukutana katika makasino, katika michezo ambayo uwaga wanacheza. Nadhani hapa alikuwa na refer mchezo wa kamari kwamba huwaga Harmonize anampatia pesa na kila siku akikutana na Harmonize anamwombaga hela na Harmonize anampatia hela. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba issue ambayo wadau wanasema kwamba labda Harmonize anamchukia Baba Levo si kweli, hawana chuki, hawa ni watu ambao wa karibu, kwa sababu kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba Harmonize anampenda sana na ndio maana huwaga anampaga pesa wakikutana. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukicheki maoni, comments pia zimekuwa nyingi kwa mujibu wa vitu ambavyo amevizungumza Baba Levo. Kwa mtu amekuja hapa amesema kwamba bwana mwambie okay, kwa sababu kwamba huyu bwana anazingua. Kwa sababu kwamba bwana hizo pua inabidi zivunjwe. Kwa sababu kwamba bwana ila pua kama kichongeo cha penseli. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli hawajapendezwa na baadhi ya vitu ambavyo Baba Levo amevizungumza, kama vile ameonekana akimcriticize Ibra. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja wamemsema na kumsema vibaya kuhusiana na pua yake na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia una fursa ya kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.